Maisha kusema kweli kwa sasa hivi magumu kwangu mimi, changamoto. Sawa, nimepatiwa mifuko ya simenti 100 na mabati 100. Kwa sasa hivi naona kama familia yangu tumetengana. Mimi nipo kivyangu, mke wangu naye yupo sehemu yake, watoto wangu nao wengine wapo sehemu zao. Hii kwa sababu changamoto yani ya sehemu ya kuishi. Hadi alotoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Temeke, kweli ahadi yake ameitimiza juzi. Tafrani imekuwa tafrani kwa sababu hatuna sehemu tena ya kuishi kama familia, tunaanza tena moja.
Mtazamaji wa Global TV, tumefunga safari kutoka Sinza Mori mpaka Temeke, Dar es Salaam, maeneo ya Kilungule, ambapo tarehe 7 ya mwezi wa 4 2026 ilitokea ajali kubwa ya moto ambayo ilisababisha vifo vya watoto watatu wa familia moja ya Bwana Mustafa Matunu. Tumeona tuje tuone nini kinaendelea, familia ikoje, maisha yakoje, lakini vipi ndugu na jamaa wamewakimbilia, lakini vipi wale waliotoa ahadi mbalimbali kuhusiana na kuwasaidia kipindi cha ajali na kipindi ambacho wamekosa makazi ya kukaa. Kaa na mimi Gabi Mtanzania pamoja na Zakaria Master Gamondi tunakopeleka kwenye tukio hilo, na nyumba yenyewe ni hii hapa, na mimi ndio naingia ndani ili kuweza kujua.
Ajali ilitokea siku ya Jumanne saa 6:30 usiku tarehe 7 mwezi wa 4. Mimi nilikuwepo nimelala nyumbani kwangu, ila alikuwepo na mwanangu mjamzito. Baada ya kwenye kama saa 5 hivi alipojisikia uchungu, nikatoka mimi pamoja na mke wangu na baadhi ya watoto kama wawili watatu kwenda kumpeleka hospitali mwanangu huyo kwenda kujifungua. Baada ya kwenda huko hospitali, kweli tupokelewa vizuri hospitali, tukamwacha. Tunaporudi nyumbani sasa, kufika njiani sasa tunashuka kwenye bajaji tu, mara tunaona moto. Muona ba kidogo watu wanakimbia kimbia, mara kutuona sisi watu wanasema bwana, moto upo nyumbani kwenu. Kweli ati kweli kufika mpaka nyumbani pale kweli tumeona moto, lakini katika huo ndani ya moto huo umeunguza nyumba yangu na imeua familia yangu watoto watatu na watoto wawili walijeruhiwa pamoja na wapangaji wangu wawili walijeruhiwa na moto huo yani.
Pole sana. Na ni tukio ambalo liliteketeza nyumba nzima. Baada ya hapo nini ulifanya wakati unaikuta nyumba inateketea na ndani kuna watoto?
Kwanza niwashukuru majirani zangu, wajitahidi sana kutaka kuwaokoa waliobakia, kweli wamefanikiwa na wengine ndio wamekosa kuwafanikiwa. Na hata hivyo jeshi la fire vivyo walifika kuja kuuzima huo moto, lakini ndio tayari washachelewa. Familia niliipoteza, baadhi ya watoto wangu wawili au na wapangaji wangu wawili au ndio waliungua, waliwaishwa hospitali.
Na kwa sasa watoto wanaendeleaje ambao walikuwa majeruhi, na wale wapangaji wanaendeleaje ambao walikuwa majeruhi pia?
Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watoto wangu hao wawili, Mwenyezi Mungu amewajalia wanaendelea vizuri, na wapangaji wangu vile vile, yani jinsi nilivyo nawasiliana nao, sipo nao karibu, nawasiliana nao, nao wanaendelea vizuri vile vile. Hilo jambo moja kumshukuru Mwenyezi Mungu yani.
Na familia yako kwa sasa mnaishi wapi? Wewe, mke wako pamoja na watoto wako?
Kwa sasa hivi naona kama familia yangu tumetengana. Mimi nipo kivyangu, mke wangu naye yupo sehemu yake, watoto wangu nao wengine wapo sehemu zao. Hii kwa sababu changamoto yani ya sehemu ya kuishi. Muona bwana, watoto wamechukuliwa na ndugu zangu wengine, mimi nipo kwa baba yangu mkubwa Mbagala, mke wangu yeye yupo kwao Machimbo. Kwa hiyo tafrani imekuwa tafrani kwa sababu hatuna sehemu tena ya kuishi kama familia, tunaanza tena moja.
Mimi nilikuwa kama shuhuda ambaye nilishuhudia jeshi la polisi kupitia kituo cha Maturubai likiwakabidhi mifuko 50 ya simenti, lakini kulikuwa na taarifa ambayo ilikuwa nasema kwamba mkuu wa wilaya pia alikuwa ameahidi kutoa mifuko 100 pamoja na mifuko ya simenti 100 na mabati 100. Ahadi yake ikoje? Mshapatiwa au bado? Na kama bado, anasemaje?
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa RPC mkuu wa kituo cha polisi Maturubai, kweli yeye aliahidi mifuko ya simenti 50, katekeleza, kanikabidhi. Isitoshe vile vile hapa kama wiki moja iliyopita alikuja kunitembelea akaniletea chakula kidogo. Hiyo namshukuru sana RPC wa Maturubai. Kuhusu ahadi aliyotoa Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Temeke, kweli ahadi yake ameitimiza juzi. Nimekuja kukabidhi, aliahidi kwamba mabati 100 na simenti mifuko 100. Kwa hiyo juzi ametuma wawakilishi wake kuja kunikabidhi hivyo vitu. Kweli mkuu wa wilaya naye vile vile nimpongeze kwa ahadi yake aliyozungumza na ametimiza ahadi yake yani. Hivyo vitu nimevipata.
Hongera kwa mkuu wa wilaya, hongera kwa mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke kupitia kituo cha Maturubai. Natamani kufahamu maisha yakoje sasa hivi ambapo umesema familia imesambaratika, kwa upande wako wewe na familia yako?
Maisha kusema kweli kwa sasa hivi magumu kwangu mimi, changamoto. Sawa, nimepatiwa mifuko ya simenti 100 na mabati 100 kwa mkuu wa wilaya na mifuko ya simenti 50 kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Maturubai. Hivyo vyote yani sio kwamba utajenga nyumba. Hapo bado kuna nondo, kuna kenchi, kuna madirisha, kuna milango. Kwa hiyo yani changamoto yangu kubwa ni mimi sehemu ya kukaa na familia yangu. Naomba ni kama kuna wasamaria wema wengine walioguswa na hili tukio, naomba msaada yao, kwa sababu yani kweli mabati nimepata, simenti nimepata, lakini bado nyumba hapo hujajenga. Kwa hiyo na mimi na at least nipate hata vyumba kwanza viwili, yani nipate mchanga, nipate kokoto, nipate mbao hizo, madirisha. Kwa hiyo yote atakayeguswa yani mwenye mchango wake yani, basi naomba nichangie yani. Naomba msaada wenu wa Tanzania wenzangu yani.
Na wewe kwa jinsi ambavyo umejiminyaminya, umejichangachanga kiasi kidogo ambacho labda unacho au unatarajia kukipata, unatarajia kuanza lini ujenzi huu ili uweze kupata hivyo vyumba viwili ili kuweza kuirudisha familia yako na mkaanza kukaa hapa nyumbani kwa pamoja?
Kwa mategemeo yangu ndani ya wiki hii inayokuja yani nianze ujenzi hata vyumba viwili, kwa sababu hata hii leo hii yani nijaribu kuongea na fundi aje kuangalia hapa mazingira, afu anigie tathmini yake, basi ndani ya wiki moja tuanze ujenzi yani.
Majirani zako wanasemaje kuhusiana na tukio zima ambalo lilikukuta wewe na familia yako, na mnashirikiana namna gani?
Kwanza nitoe pongezi kwa majirani zangu, tunakwenda nao vizuri, nakwenda nao vizuri kuanzia ya siku ya tukio mpaka hapa tulipofikia yani. Wananipigia simu, wanifariji na mimi nakuja hapa, nikikuja wananipa pole, bado tunaendelea kufarijiana. Nashukuru naishi nao vizuri yani majirani wenzangu.
Neno lako kutokana na tukio ambalo limeipata familia yako na sasa hivi imesambaratika, watoto wanakaa kwingine, baba unakaa kwingine, mke yuko kwingine, japo hamu yako na tamaa yako na moyo wako ulikuwa unataka muendelee kukaa sehemu moja kama familia. Neno lako ni lipi kama baba wa familia ambaye familia imesambaratika kwa sasa kutokana na matatizo haya ambayo yamekukumba?
Kwanza kabisa ningeomba ni kwa rais wangu Mama Samia, mlezi wa wana. Wenyewe wanasema kwamba uchungu wa mwana ujuae mzazi, hasa wa kike. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wangu, kama unasikia kilio changu mimi, nadhani utakuwa umekiona kwenye vyombo vya habari yani. Naomba tu mimi msaada wako kwa hali na mali uweze kunisaidia chochote kile utachojaliwa rais wangu, ili na mimi nilete familia yangu pamoja, kwa sababu nateseka na familia yangu. Leo familia ipo huku, mimi nipo huku, napata tabu sana. Mheshimiwa Rais, nakuomba ni kama unasikia hizi taarifa, changamoto zangu, nadhani utakuwa umeziangalia kwenye vyombo vya habari huko. Naomba msaada wako yani. Vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu ndugu yangu Chalamila, vile vile yani Kama umepata taarifa hizi unaziona kwenye vyombo vya habari, nahitaji msaada. Sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kuishi, yani naishi tu kwa kutangatanga mimi pamoja na familia yangu yani. Sina kitu chochote yani, kama mnavyoona hapa nilikuwepo naishi hapa na familia yangu, leo hii hapa imekuwa boma tu yani. Kwa hiyo naomba msaada kwa viongozi wote wa serikali wa aina mbalimbali wakiguswa na tukio hili, naombeni msaada. Sihitaji msaada labda mtu aje kunipa hela mkononi sijui, akipata kenchi, akipata madirisha, akipata milango, akipata nondo, ana uwezo wa kuleta mtu lori moja kokoto la mchanga, mimi nitapokea. Sihitaji hela mtu anipe mimi, hapana. Nahitaji mimi nipate sehemu ya kuishi mimi na familia yangu. Ndo hayo tu yani, mheshimiwa.
Naamini kupitia viongozi wetu, kupitia wananchi, kuna namna wataguswa kama ambavyo wengi wao wameguswa. Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Mapunda ameguswa. Tumeona mkuu wa kituo cha Maturubai, mkuu wa kipolisi wa Temeke John Kalulu ameguswa kwa namna moja au nyingine. Wengine jamani, kama mnasikia taarifa hizi za ndugu yetu ambaye amepoteza watoto watatu kwa ajali ya moto, lakini watoto wake wengine wakapata majeruhi, lakini pia wapangaji wake na watu mbalimbali. Sasa familia imesambaratika na ajui wapi ataiweka familia yake kwa pamoja. Naomba michango yenu ya hali na mali. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.